Naam, leo nitakuwa nazungumzia sababu za kuumwa kichwa kwa mama mjamzito. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii ya Dr. Tobias, basi uweze kufanya hivyo. Karibu na tuwe pamoja. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba kuumwa kichwa kwa mama mjamzito huweza kutokea kwa sababu ya mabadiliko hasa ya kibiolojia katika mwili wa mama huyo. Lakini pia ni vizuri kukumbuka kwamba wanawake ambao wana umri ambao wanaweza kubeba mimba ndio ambao mara nyingi huongoza kuwa na maumivu ya kichwa kuliko wanaume. Na wanawake baadhi hupata maumivu ya kichwa hasa kutokana na tatizo la kipanda uso, na hii ni kwa sababu ya kubadilika badilika kwa homoni katika mizunguko yao ya siku au ya hedhi. Kwa hiyo mama mjamzito kama anapata maumivu ya kichwa, ni vizuri ukajiuliza au ukajiuliza maswali mengi, hasa haya ambayo nakwenda kuzungumza. Swali la kwanza ambalo anapaswa kujiuliza mama mjamzito ni kwamba je, amekuwa na maumivu katika kipindi fulani fulani tokea angali hana mimba? Hilo ni swali la kwanza. Lakini pia swali la pili ni je, amekuwa na maumivu kwa mara ya kwanza wakati wa ujauzito? Hayo ni baadhi ya masuala ambayo anaweza akajiuliza endapo amepata maumivu hayo baada au kabla ya. Sasa niseme wazi kwamba maumivu mara nyingi, zipo sababu nyingi ambazo zinazopelekea mama mjamzito kuwa na matatizo kama hayo, mojawapo ikiwa ni pamoja na kipanda uso. Na dalili zake ni kwamba hiki utamu tunasema ni migraine headache. Na dalili zake mara nyingi ni kwamba maumivu ya kichwa yanakuwa upande mmoja wa kichwa, na maumivu ya kichwa ambayo yanakuwa yanagonga hasa kama nyundo. Lakini pia anaweza kupata shida wakati mwingine hata akashindwa kuona vizuri, na wakati mwingine inaweza kumpelekea kutapika au kujisikia kichefuchefu. Lakini pia ukiona dalili hizo kama ni mjamzito, basi nakushauri uweze kuwahi hospitali. Ni vizuri kuepuka kununua au ununuaji wa dawa kiholela, kwa sababu dawa nyingine zinaweza kuleta shida katika tumbo lako. Lakini pia dalili nyingine ni ile ambayo tunaita cluster headache, ambayo dalili zake ni kwamba ni maumivu kwenye eneo la jicho moja au sehemu ya juu ya jicho. Na hii ni kwa sababu mara nyingi huwa ni upande mmoja wa kichwa na huwa ya kugonga kama nyundo, kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni kupwitapwita. Sasa hapa jambo la muhimu zaidi ni kwamba ili kupunguza maumivu hayo ni vizuri ukapata hewa safi ya oxygen, lakini pia unaweza ukawahi kumuona daktari. Lakini tatizo jingine au dalili nyingine ni pamoja na ile ambayo tunaita ni tension type, ambayo tunasema kwa lugha nyingine ni tension type headache, ambayo dalili zake mara nyingi ni maumivu. Mwanamke anakuwa na maumivu hasa pande mbili za kichwa au kichwa chote au kwa lugha nyingine au kichwa kizima, na huwa kama yanabana. Kwa hiyo ukiona dalili hizo pia ni vizuri ukawahi hospitalini. Maumivu ya kichwa mara nyingi hutokana na magonjwa mengine, hasa yale ya kuambukizwa na yale yasiyoweza kuambukizwa. Na hii ni kwa sababu kwa mama mjamzito wakati mwingine yanaweza kutokana na magonjwa kama kiharusi, kupasuka au kuziba kwa mishipa ya damu kichwani au kwenye ubongo, presha wakati wa ujauzito au dalili za kifafa cha mimba. Kwa hapa jambo la msingi ni kwamba muhimu zaidi ni kwamba ni presha wakati wa mimba. Endapo umepata maumivu ya kichwa kuanzia wiki ya 20 au miezi 5 ya mimba na kuendelea juu mpaka wiki ya 4, basi unaweza hasa mara baada ya kujifungua linaweza likawa ni tatizo jingine. Kwa hiyo ni vizuri unapona maumivu namna hiyo uweze kuwahi kwenda kumwona daktari. Asante kwa kunisikiliza.